Ikiwa ni mwendelezo katika kufuatilia kile ambacho kimemkuta dada yetu Mactilda anayejulikana kwa jina maarufu Dada Tanzania. Leo hii tumefungua ukurasa mwingine mara baada ya kupata baadhi ya ndugu zake wa karibu kabisa na kuzungumza nao, lakini kwa sharti la kuto kutajwa majina, wakihofia usalama wao. Na sisi kama TanAfrica, watu ambao tunaheshimu haki za watu, hilo tumeliheshimu sana, na moja kwa moja basi niweze kumleta mbele yenu ili aweze kuzungumza nanyi na kusikia kile ambacho alichokizungumza mara baada ya kukamatwa kwa dada Mactilda. Nam, kama ilivyo ada, mimi ni Simon Mzwanda, nikutake uendelee kuwa nasi. Nam, dada yetu, hebu karibu na uzungumze hasa, utueleze na Watanzania wanataka kufahamu ni nini hasa kilichotokea baada ya kupata taarifa hizo za kupotea kwa Mactilda.
Okay, na tangia juzi saa 11 jioni ndio walitoa taarifa kama nimechukuliwa na polisi makao makuu, nimekamatwa yani tuseme. Kwa hiyo asubuhi jana tukawa tunahangaika kupiga simu kwa watu wa kawaida, rafiki zake, watu wa karibu, wote wakawa wakasema yuko Central, lakini tukajaribu kutuma watu pale, hawakufanikiwa kumpata, wakasema hayupo. Basi leo jioni ndio nimepata habari kwa mtu tu, rafiki yangu tu yuko Dar. Akaniambia akasema kumbe amepelekwa kituo cha Mburahati,
Ndio.
ila analala Mburahati, lakini asubuhi wanamchukua Central, anashinda huko, jioni tena wanamleta Mburahati.
Hebu rudia tena. Analala.
Yani analala kituo cha yani wana ana mchana anakuwa Central, sawa, makao makuu tuseme, alafu jioni anarudishwa kuwekwa kwenye kituo cha Mburahati.
Ndivyo anakoshinda. Ndio. Mburahati. Na sababu hasa ya wao kufanya hivyo ni nini? Mnaweza kufahamu?
Hatujui mpaka sasa hivi, hatujui mpaka sasa hivi,
Na labda kosa ambalo, je, mnafahamu ni kitu gani kilichofanya akakamatwa?
mpaka sasa hivi hatujajua. Kila mtu anahisia labda kwa kuwa alikuwa na, ukiingia kwenye akaunti yake FB unakuta na alikuwa tu anaongea mambo ya kibinadamu, sio hakutoa kashfa kwa mtu yote serikalini wala chama, lakini alikuwa na hii issue ya machinga, mambo ambayo hayaendi vizuri, anajaribu kulalamika, kuelezea. Kwa hiyo nadhani kama ilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kusababisha, hakutoa matusi, kashfa kwa kiongozi yote yule
Ni maoni yake, alikuwa anatoa maoni ya kawaida kama Mtanzania mwingine yoyote mwenye uhuru wa kutoa maoni.
yeyote, kabisa kabisa, kwa sababu maneno yalikuwa anayaongea ni kila raia anayaongea. Ukiingia kwenye daladala wanaongea hayo hayo, ni vitu vya kawaida vinavyoongelewa.
Lakini pia hii ni dhana kwamba hicho tunadhani, mnadhani ndicho alichokamatiwa nacho.
Watu wengi ukiangalia kwenye mitandao kuna ambao hata walikuwa hata wamfahamu, wanamjua tu kwa jina, lakini wote wana dhana wote ni hiyo hiyo.
Aha. Na pale Dar es Salaam uko na ndugu yoyote?
Hapana, sina ndugu ambaye anaweza kajihusisha. Unajua sisi ni makada wa CCM.
Ndio.
Kwa hiyo sasa makada wenzangu ndio naweza nikaongea nao na ndio ni wamenipa taarifa, yani nimetoa toa kwa watu tofauti tofauti, makada wenzangu. Tuna kama umoja fulani ambao tunapashana habari, kwa sababu tulikuwa tunamtafuta tangia jana, tunapiga simu nini.
Okay. Na yuko na watoto yeye huyu dada?
Yeye ana watoto.
Okay, ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili, ana familia, yuko ni single mother.
Poleni, poleni, poleni.
Na moja kwa moja tumeamua kukatisha mazungumzo na dada yetu aliyejitolea kutupatia taarifa zinazomhusu dada Tanzania ama anajulikana kwa jina la Mactilda. Lakini jambo ambalo tunajiuliza sana, ikiwa kama ni kweli anakwenda kushindishwa katika kituo Cha Mburahati na kwenda kulala katika kituo cha Central. Tunajaribu kujiuliza ni nini tafsiri yake hapa. Naam, lakini eneo la pili ni kuasa tu viongozi waliopewa dhamana katika maeneo haya hasa katika kusimamia usalama wa Watanzania. Ni kwamba wanatakiwa kufahamu hakuna nafasi ambayo mwanadamu anadumu nayo milele. Nafasi tulizo nazo ni za muda. Kwa hiyo faida yako ya kesho itategemea na ubora na kile utakachokipanda leo hii, kwa maana leo uko kwenye nafasi na kesho haupo. Kwa hiyo sasa, hebu tengeneza kesho yako iwe ni bora kuliko leo yako kwa kutumia nafasi ulio nayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.